Wastahili Mwokozi, mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Mwokozi, mwaminifu, mwaminifu,
Lako tukufu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa vile umetulinda usiku huyo umepita. Tunakushukuru kwa sababu tuko hai siku hii ya leo. Tunapongeza, tunasema ati ni asanti sana sababu tuko hai. Siku hii ya leo tunakuinua jina lako kuu kwa sababu utakuwa karibu, karibu na sisi siku hii ya leo. Tukiendelea na hii ibada ya siku hii ya leo, tunainua jina lako kuu, tunaalika Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Tukianza na wakati tutamaliza, tutakushukuru na tutainua jina lako kuu. Na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Kweli Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Oh, uko mbinguni umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Oh, na duniani umetamalaki Bwana, hakuna aliye kama wewe. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Rohoni mwetu umetamalaki Bwana, hakuna aliye kama wewe. Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe,
Ainuliwe Bwana,
ainuliwe. Oh, anayetupenda sana ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. E Baba leo ainuliwe,
majeshi Bwana wa mabwana ainuliwe.
ainuliwe. Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu.
Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu.
Oh, nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu.
Nitamwimbia Bwana, nitamwimbia Yesu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Haya, oh, inua mikono yako useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Semeni Bwana.
Oh, inua mikono yako useme naweza.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono useme ni Yahweh.
Inua mikono useme ni Bwana.
Nilisikia simba akiguruma, nilisikia simba akiguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma. Oh, akiguruma wa mama wanaokoka, akiguruma wa mama wanaokoka, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba.
Hapa tuko katika kanisa la PCEA Neema, upande wa Gikambura, na ni wakati mwema ambapo tutaweza kukaribisha hapa na mwenyekiti, na karibu sana mtumishi.
Kama vile tuketi, Bwana asifiwe. Wale wanatutazama kwa mitandao ya jamii, Bwana asifiwe. Tunataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi ya kanisa hili tuwakaribishe kwa ibada ya asubuhi ya leo. Tunafurahia Mungu vile ametupatia nafasi hii. Hata kama njia nyingi zimefungwa, Mungu ametupatia njia hii ya kuwafikia nyinyi nyumbani kwenyu, watoto na wazazi kwa njia hii za kijamii. Tunashukuru Mungu sana sababu ya nafasi hii. Naitwa Elder Sami Dhenya, nashukuru Mungu sababu ya kutupatia nafasi hii. Ningetaka kuchukua fursa hii niwakaribishe, niwaombe mketi hapo ili tuweze kusikia neno la Mungu tukiwa pamoja. Karibuni sana, tuite wale wenye wamelala ili tuweze kusikia neno la Mungu pamoja. Karibuni sana, hata mchungaji wetu na wazee wa kanisa na deacons, karibuni kwa ibada ya siku ya leo. Asante.
Tutasoma kitabu katika kitabu cha Kutoka ukurasa wa 15 mstari 1 hadi 10. Nitasoma. Ndipo Musa na mwana wa Israeli wakamwambia Bwana, Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitakwambia Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu, yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake wamewatupa baharini, wakakinga yake wateule wakawazama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafukuniza, waliwazama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wangu wa kuume umepata farasi wa uwezo. Bwana, mkono wangu wa kuume wawatesa tesa adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini na wanaokuondokea wamewapeleka hasira yako, naye huwatekeleza kama abua wakavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yaliyopandishwa. Mawimbi yakasimama juu wima mfano wa uchungu. Vilindi vikakandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara nafsi yangu iliyoshibishwa na wao. Nitaufuata mpango wako, mkono wangu utawaangamiza. Uvumilivu wa upepo wako bahari ikawafukuniza, wakatazama kwa risasi ndani ya maji makavu. Hilo ndilo somo letu. Mbarikiwe.
Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa sababu ya ahadi zako ambazo ni za milele. Nyakati zote Bwana, wewe ni Mungu wetu unayetutendea mema, unayetujalia mema na unayetukirimia katika upendo wako. Tunashukuru kwa sababu ya nafasi hii kuja katika nyumba yako wakati huu ambapo Mfalme kuna hali ya vizuizi vingi na kumekuwa na hali ya uzito kwa sababu ya shida tuliyo nayo katika ulimwengu, lakini wewe mwenye enzi neno lako wazidi kusema pamoja nasi. Tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu akaweza kutufikia, akaweza kunena na mioyo yetu wa Mfalme asubuhi ya leo, na tunashukuru kwa sababu wewe Bwana utatufikia tukiwa katika nyumba zetu, tukiwa katika hali zetu wakati huu mgumu, Mfalme utatufikia na hali ya tumaini lako. Tunajikabidhi kwako, unene pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuweze kuketi na tuweze kuendelea kumshukuru Bwana kwa sababu anatujali. Nazidi kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa sababu amezidi kunilinda na hata kunionyesha upendo wake, na ninashukuru hata wakati huu ambapo tumekuwa na uzito, nazidi kutumainia Bwana nikijua kwamba baraka zake na amani yake inatutosha hata wakati huu. Kwa hivyo tusiwe na hali ya kufa moyo, tuwe na tumaini, tuwe na hali ya kusudia bado kuzidi kushuhudia na kumtarajia Bwana. Katika wiki mbili ambazo zimepita tulianza kuangalia hali ya kuwa katika jangwani, na tulianza kuangalia kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 13, na juma lililopita tukaangalia kitabu cha Kutoka mlango wa 14, na siku ya leo pia tutaangalia kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 15, na ningewasihi ya kwamba mtu aweze katika ubinafsi uweze kusoma andiko hilo lote, ndio kwamba uweze kuweza kufahamu na kuweza kuwa na ufahamu ya jinsi ambavyo Bwana anavyozidi kusema pamoja nasi.
Kuna mafundisho ambayo tuliweza kupata juma lililopita ya kwamba Bwana hujifunua kwa watu wake, Bwana hufungua, na lilokuwa kuu zaidi ni kwamba Bwana hufungua njia pale ambapo hamna njia. Tulipoangalia katika andiko la Kutoka mlango wa 14 tuliona kwamba wana wa Israeli walipokuwa jangwani walifika pahala ambapo maji ilikuwa mbele yao. Wana wa Misri ambao walikuwa ni adui wao walikuwa wamewafuata nyuma, lakini Bwana akawa kwamba amefungua njia katika bahari ya Shamu. Kwa hivyo hata wakati huu ambapo tunaona kwamba kuna uzito, tunajua kwamba Bwana anaweza kufungua njia. Na katika andiko ambalo tumesoma, baada ya Mungu kuwa kwamba amewafukisha katika bahari ya Shamu, na wakawa kwamba adui wao wameangamia katika maji hayo, walipoingia, walipovuka ng'ambo nyingine ya bahari ya Shamu, waliweza kuwa na wimbo wa kumsifu Bwana. Na nilipokuwa na kusudia na nilipokuwa najitayarisha asubuhi ya leo, ambavyo ni kujitayarisha kwa sababu ya maandiko ya leo na ibada ya leo, Bwana akanifundisha ya kwamba ana kusudi jema hata wakati ambapo tuko katika hali ya kuwa katika jangwani. Katika maisha yetu tunastahili kujua na tunazidi kufahamu na tunastahili kufahamu ya kwamba bado Bwana ana mpango mkamilifu, mpango ambao ni katika mpangilio wake. Katika andiko ya Yeremia mlango wa 29 mlango wa mstari wa 11 asema kwamba ninao mpango mwema juu ya maisha yenu. Kwa hivyo hata tunapopitia mazito, hata tunapopitia ambao tunaona kwamba kuna ungumu, tunajua kwamba tutafikishwa wakati wa kumsifu Bwana tena. Mambo ambayo tunayapitia isiwe kwamba inatuvuja moyo, kwa sababu kuna mambo Bwana ambayo anatutayarishia. Na hakika unapoangalia andiko hilo unakuta ya kwamba walipovuka, somo hilo linasema kwamba Musa wakaanza kumsifu Bwana. Wakaanza kumsifu Bwana kwa sababu ya jinsi ambavyo waliweza kuona nguvu zake zilivyokuwa, jinsi ambavyo aliweza kuwapa ushindi na njia ambayo ilikuwa ni ya ajabu. Walikuwa wamefikia pahala ambapo walikuwa wamepiga kelele, wamemlaumu mtumishi wa Bwana Musa, wakimuuliza kwa nini ulituleta katika jangwani tukakufia kule? Ni kwamba hakukuwa na makaburi kule Misri. Hawakuwa wanaona jinsi ambavyo Bwana angeweza kuwafukisha. Na hivyo basi mtumishi wa Bwana katika andiko linalosoma ya kwamba inasema kwamba wakamsifu Bwana wakasema, Bwana ndiyo nguvu yangu na Bwana ndiyo wimbo ambao naweza kumsifu na kumshukuru kwa sababu ya wimbo huo. Bwana ndio wokovu wangu. Tunastahili kujua kwamba hata wakati huu Bwana na Mungu wetu ndiyo nguvu yetu. Tunaweza kuwa kwamba tunasikia kwamba kuna mambo ambayo, kuna sehemu ambazo tumelegea, kuna sehemu ambazo ni za biashara hamna nguvu, hatuna jinsi ambavyo hatuna nguvu, lakini Bwana, mtumishi wa Bwana Musa akasema kwamba Bwana ndiyo nguvu yetu, kwa sababu atatupitisha katika jambo hili, na mwishowe tutazidi kusema, hata wakati huu tunazidi kusema kwamba isipokuwa ni nguvu za Bwana, pale ambapo tumefika haingekuwa tumefika pale, hatungekuwa tumefika pale. Kwa hivyo tuna hali ya kutumainia ya kwamba kuna wakati wa kuja kumsifu Bwana. Jambo la kufahamu, jambo la kujua ni kwamba hata baada ya dhiki Bwana huleta nafasi ya sifa ambazo zatoka kwa watu wake. Kwa hivyo unapoangalia andiko hilo unakuta ya kwamba wapendwa wakawa kwamba wanamsifu Bwana kwa sababu ya jinsi Bwana alivyokuwa, sifa zikawa ndani yao. Kwa hivyo tusiwe kwamba ni kuona uzito, na jambo hili ambalo tumekuwa tukilifuatilia limekuwa likinifundisha ya kwamba hamuna jambo ambalo ni zito ambalo halitaweza kufika mwisho. Hamuna ambalo tunaona ni zito ambalo halitaweza kufika mwisho, kwa sababu hili Lilikuwa ni zito kwa wana wa Israeli, lakini Bwana akalifikisha kwa niaba yake, kwa na baraka zake, na kwa sababu alikuwa amekusudia ya kwamba awaonyeshe nguvu zake. Hatungekuwa na wakati wa kufahamu nguvu za Bwana, hawangeweza kusifu Bwana kama wangepitia njia ambayo hawakuweza kupitia katika uzito. Kwa hivyo ni jambo la kufahamu ya kwamba nyakati nyingine tunapitia katika mazito, ndio kwamba wakati ambapo Bwana atakuwa ametushindania, tutazidi kusema na tutakuwa na nafasi ya kumshukuru na tutakuwa na wimbo wa kuwa kwamba tutaweza kumsifu nao. Kwa hivyo Musa walipitia pamoja na wana wa Israeli na wana wa Israeli walipitia pamoja na Musa, na wakawa kwamba katika janga hilo wakawa wamepitia. Kile ambacho Bwana aliweka ndani yao mwishowe ni wimbo huu ambao tunausoma katika andiko hilo. Kwa hivyo nakuhimiza ukaweza kuona kwamba sio kwamba Bwana anatupitishia mambo mengine ndio kwamba tufike mwisho, lakini anatupitia mambo hayo ndio kwamba tukaweza kusema kama vile alivyosema, mkono wa Bwana wa kulia umekuwa wa upande wangu, umekuwa nguvu yangu, umekuwa ngome yangu. Tashwishi ya vile ambavyo nilivyokuwa imeweza kuisha, na wao ambao walikuwa ndio adui wangu wakawa kwamba wameangamia, wakawa sasa wanamsifu Bwana wakionyesha ishara ya kwamba Bwana ni mwenye hekima, Bwana ni mwenye nguvu, Bwana ni mwenye hali ya kuwawezesha watu wake kupitia katika mazito, lakini mwishowe yeye huwa ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la kufuatilia, tunapolifuatilia ni kujiuliza asubuhi ya leo, umefika wapi na ni jambo hilo gani ambalo unaona kama ni jangwa ndani ya maisha yako? Labda limekuwa ni mzigo, labda huwezi kulitatua. Jambo ambalo unalipitia huwezi kulitatua. Jambo ambalo tunapitia wakati huu, hamuna ambaye anaweza kusema litaisha lini, lakini bado tunajua kwamba Bwana ako na mpango ulio wake mkamilifu, na mwishowe tutakuwa na sifa. Mwishowe tutakuwa na jambo la kusema kwamba hata ingawa kwamba hatukuwa tunafahamu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiona ambao ni viongozi wakisema kwamba jambo hili hata kwao limekuwa ni jambo ambalo ni zito, jambo ambalo hawakulifahamu, lakini Bwana amezidi kupa watu wake hekima. Tutazidi kuona Bwana akitupa hekima, Bwana akitupa amani, Bwana akitushindania, Bwana akipeana uponyaji wake, na mwishowe sisi tutazidi kusema kwamba tumeona nia ya Bwana katika maisha yangu, lengo la Bwana kwa sababu ya maisha yetu. Kwa hivyo jambo ambalo tunalipitia ni kila mtu, na himizo ni kwamba ni kila mtu atafute kuona mapenzi ya Bwana katika jambo hili, katika jambo maisha yako, kwa sababu wapendwa walipopitia mambo haya hawakuwa wanajua kwamba Bwana alikuwa anawapitishia hayo, ndio kwamba waone kwamba nguvu zake zilivyo, waone kwamba jinsi ambavyo Bwana anaweza kufanya hata katika hali ya kuwa bahari ya Shamu, ambalo ni jambo kubwa lililokuwa mbele yao, lakini kwa Bwana halikuwa ngumu. Kwa hivyo wakati mwingine na nafasi inawezekana tunapitia haya, ndio kwamba tuweze kujua na kufahamu nguvu za Bwana zilivyo. Na hakika kwa muda ambao tumepitia, tunapotafakari, tunapoangalia nyuma, tunaona kwamba kunazo nguvu ambazo zinashinda nguvu zote. Hamuna mtu angesema kwamba biashara kama ya ndege ingeweza kuwa kwamba imekomeshwa ama imesimama ama imepungua. Na wana biashara ambao wanahusika katika njia hiyo, na tunaona kwamba jambo hili limeleta limefanyika ya kwamba mambo ambayo tulikuwa tunaona kwamba ni kama kwamba ni kawaida, ikawa kwamba sasa si kawaida. Tunajua kwamba jambo ambalo tunalolifanya kila siku ni katika mapenzi ya Bwana. Kuweza kwako kuondoka na kurudi, kwenda kwa katika biashara ya karibu na mbali, si katika hali ya kwamba una mpangilio mwema, lakini nafasi ambayo Bwana ametupatia.
Tunajua kwamba nyakati kama hii ni wakati ambapo tunasikia kwamba tunasukumwa, tuna hali ya kuwa kwamba tuna mambo ambayo inatusukuma katika pande zote, tunapitia katika mazito katika familia zetu, wakati tunaona upungufu wa kazi, wakati tunaona upungufu wa biashara, lakini ni jambo pia la kujua kwamba bado Bwana yu pamoja nasi. Asubuhi ya leo tunaweza kufahamu kutoka andiko hili, jambo la kwanza ni kwamba, na ni mambo ambayo Bwana anaweza kutufundisha mambo kama matatu, ni kwamba jambo la kwanza katika kuwa jangwani ni pahala Bwana anapotutenga, na anapotutenga anatutayarisha kwa sababu ya kusudi lake. Na naona kwamba Bwana hata nafasi hii ambayo ametupatia ni nafasi yetu kuona Bwana ametutenga, ndio kwamba tukarejee katika hali yetu, mafikara yetu, katika nafsi zetu, tukarejea katika mapenzi ya Bwana na tukayatafuta mapenzi ya Bwana katika maisha yetu. Kwa sababu Bwana anapokutenga, anapokuweka kando, kuna mambo tofauti ambayo anaweza kuwa anakutendea wakati huo. Tunaona mtumishi wa Bwana Abraham alipowekwa kando katika jangwa na akawaza kuwa kwamba amewekwa kando na jamii yao, Bwana aliweza kumfahamisha ya jinsi ambavyo angeweza kumfanya baba wa imani na baba wa ambao ni wana wa Israeli. Lakini mwanzo ilikuwa ni jambo ambalo hakuwa analitamani, hakuwa analiona kama kwamba ni jambo ambalo linaweza kuwa baraka maishani mwake. Kwa hivyo wakati mwingine tunapitia mazito, lakini mwishowe Bwana anatuweka katika wakati wa kujitayarisha. Tunaangalia mke wake Abrahamu alipokuwa katika hali ya kuwa kwamba hangeweza kufunga, katika hali ya kuwa kwamba hangeweza kumbeba mtoto, alikuwa inamsukuma, anaingia katika uzito na kuona kwamba hakuna jambo ambalo lingefanyika. Na hivyo basi Bwana alipofika kumwelekeza na kumfahamisha ya kwamba atampata mtoto, ilikuwa ni jambo ambalo katika mafikara yake hakuwa anasema, anaona kwamba kunawezekana. Na alivyokuwa malaika alivyomfikia, aliweza hata kucheka kusikia kwamba katika maisha yake, katika uzee wake angeweza kumpata mtoto. Kwa sababu Bwana wakati mwingine anatutenga, inawezekana kwamba kuna upungufu wa aina fulani, lakini Bwana anakutayarisha ndio kwamba litakapotendeka uweze kuona mkono wa Bwana, litakapokuwa litatendeka uweze kuona mkono wa Bwana. Na jambo hili najua kwamba mwishowe watu wote na sisi zote kwa watu wa imani watazidi kusema ya kwamba mkono wa Bwana utatufikisha mwisho na utafikisha janga hili mwisho, na tuweze kumsifu Bwana. Kwa hivyo tunapopitia katika hali ya kuwa jangwani, tunaona kwamba Bwana anatutayarisha, Bwana anatuweka, ndio kwamba anatuweka kando kwa sababu ya kusudi lake. Unapoangalia andiko katika kitabu cha Luka ama Mathayo, unapoangalia Yesu Kristo alipokuwa jangwani, aliweza kutayarishwa, aliweza kuwekwa kando, ndio kwamba aweze kuwekwa kando kwa sababu ya kuwa kazi ambayo iliyokuwa mbele yake. Kwa hivyo Bwana nafasi nyingine anatuweka katika jangwani, ndio kwamba aweze kutengeneza na kuongeza imani yetu, kuimarisha imani yetu, kuipa nguvu imani yetu, nasi tuweze kumtumainia Bwana, kwa sababu nafasi inawezekana hata labda Bwana ametuona ya kwamba tumejua, tumezoea mwaka rudi mwaka unapokuja, tumeazoea mambo kuja, kunanyesha, tunapata vyakula, tunafanya hivi na vile, tumezoea labda kwenda kazini. Hamuna wakati ambapo tumeona kazi hizo zinaweza pungua ama zinaweza kuwa hazipo. Kwa hivyo ni wakati sisi wa kujua kwamba Bwana anaweza kutuweka kando, ndio kwamba atutayarishe kwa jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo la pili ni matayarisho. Bwana huwatayarisha watu wake. Katika sehemu ambayo upo, Kuna jambo Bwana anakutayarisha. Tunapokuwa katika jangwani, Bwana hututayarisha kwa sababu ya nia yake, kusudi lake. Na aliweza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 29 mstari wa 5 na hadi mstari wa 6 inasema kwamba walipoangalia nyuma waliweza kuona kwamba jinsi ambavyo Bwana alivyowaongoza miaka 40. Waliweza kufahamu jinsi ambavyo Bwana aliweza kuwapa cha kutosha hata nafasi ambapo hawakuwa nazo. Walipopitia katika jangwani waliweza kuona jinsi ambavyo Bwana angewapa kile ambacho katika hali ya walipohitaji maji, Bwana aliweza kuja na kuwapa ambacho hata na maji ambao ilikuwa inahitajika wakati huo. Kwa hivyo ni nafasi ya kutayarishwa. Tuweze kuona nafasi hii kama nafasi ya kuweza kutayarishwa. Wewe binafsi kuna pahala, kuna njia ambao unapitia ama kuna mambo ambayo unaweza kupitia. Inawezekana ni kwa sababu ya jamii yako, inawezekana ni kwa sababu ya mume wako, mke wako, inawezekana ni kwa sababu ya mtoto wako, ama ni kwa sababu ya jamii. Lakini unapopitishwa wakati mwingine katika mazito, Bwana huwa kwamba anakutayarisha. Tunapoangalia mtumishi wa Bwana Daudi, unapomwangalia kwamba alikuwa anatayarishwa akiwa nyikani, na alipokuwa analisha kondoo wa baba, kondoo ambazo alikuwa amepewa na babake, Bwana alikuwa anamtayarisha kwa sababu ya vita. Bwana alikuwa anamtayarisha ndio kwamba akaweza kuwa kwamba atakuwa ni jemedari wa vita. Kwa hivyo wakati mwingine tunapitia mambo mengine, lakini tunayapitia kwa sababu Bwana analo kusudi. Tunapomwangalia mtumishi wa Bwana Yusufu, muangalie kutoka kitabu cha Mwanzo, uone jinsi ambavyo aliweza kutengwa na ndugu zake, vile ambavyo aliweza hata kumpatiana kwa akaweze kuwa kwamba amekuwa ni mtumishi. Lakini Bwana akawa kwamba katika hali hiyo ya upungufu, hali hiyo ya kuwa kwamba hakuwa kuwa na upendo, akawa kwamba Bwana anamtayarisha ndio kwamba akaweza kuwa kwamba atatumika katika nyumba ya mfalme. Kwa hivyo tunapitia mambo mengine mazito wakati mwingine, lakini kuna yale ambayo Bwana anatutayarisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoangalia mtumishi wa Bwana Yusufu, aliweza kutayarishwa, aliweza kuwekwa, kutayarishwa katika njia ambayo ni ya kwamba Bwana alimweka ndio kwamba amtayarishe na kumfikisha wakati atakuwa ni mfalme, ataweza kutenda kazi katika nyumba ya mfalme. Kwa hivyo tunapopitia mengine ni kujua kwamba Bwana anatayarisha, na inawezekana mwishowe hata ambao walikuwa ni adui wetu wataweza kushuhudia jinsi ambavyo Bwana aliweza kufanya. Kwa hivyo wapendwa, na ndugu zake mtumishi wa Bwana Yusufu walimtenga, walimsukuma, walimuuza na wakawa kwamba wameongea mambo maovu juu yake, lakini mwisho waliweza kuinama mbele zake akiwa kwamba anatumika katika nyumba ya mfalme, na akakuwa msaada baadaye nyumaye kwa ajili ya ndugu zake. Kwa hivyo tusipe moyo, kuna jambo ambalo Bwana atainua hata baada ya haya. Kuna jambo Bwana atainua kwa sababu ana kusudi lake, na mwishowe tutashuhudia sisi wote na kusema jinsi ambavyo Bwana ambavyo amesema. Kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 2 na 6, ni jambo la kuwa kwamba tutayakumbuka matendo ya Bwana jinsi ambavyo alivyotuongoza. Nyakati ambazo tunapitia, tunaona kwamba kila siku inahitaji mkono wa Bwana, ndio kwamba tukaweze kusema kwamba si katika nguvu zetu kuwa hai, kuwa kwamba hatujaweza kupatana na janga hili, si kwamba tumefanya jambo ambalo si la kawaida, lakini ni kwamba tuna Bwana amekuwa akitulinda, akituangalia. Jambo la tatu, kuna ufunuo.
Ambalo wakati wa kupitia katika jangwani Bwana hufunua mambo mengine. Katika andiko ambalo tumesoma ya kwamba mtumishi wa Bwana na wenzake hawangeweza kufunuliwa nguvu za Bwana, hawangeweza kusema kwamba tumepata ushindi, tumepata ushindi na tumeona kwamba na hata na farasi wa Farao wameweza kuangamia, na hata wenye vita hawangeweza kufahamu mambo hayo isipokuwa kwamba Bwana aliweza kuwapitishia katika njia hiyo. Kwa hivyo ni wakati wa kufahamu ya kwamba tunagojea tuweze Bwana ajifunue na aweze kutufahamisha mambo mengine aliyo katika siri. Kwa hivyo wakati mwingine tunapitia mazito ndio kwamba Bwana ajifunue na aweze kusema jinsi alivyo Mungu wa wakati wa uzito. Tunapomwangalia mtumishi wa Bwana na tunapoangalia katika andiko la Danieli, unaona kwamba mtumishi wa Bwana Danieli aliweza kupitia katika uzito na akawa kwamba hata amewekwa katika hali ya kuachiliwa na wanyama, ndio kwamba nguvu za Bwana zikaweza kuonekana. Mtumishi wa Bwana Shadrach alipowekwa katika hali ya kuwa kwamba wamewekwa ndio kwamba wakaweza kuungua, Bwana aliweza kujifunua ya kwamba na hata wakajua kwamba Mungu wa Shadrach, Meshach ndio ambaye anaweza kuabudiwa, ndiye Mungu ambaye ni Mungu. Hata wakati huu kuna jambo ambalo Bwana ataweza kujifunua kwetu. Kwa hivyo inastahili tuweze kuwa na nguvu, inastahili kwamba tuweze kuwa na tumaini na tuweze kuweka nia yetu na tuweze kukaa katika hali ya kumtii Bwana tukimtumainia na tukitarajia kutoka kwake. Wakati mwingine Bwana anatupatia mambo mazito ndio kwamba tujifahamu, tuweze kujua kwamba sisi ni akina nani. Wana wa Israeli hawangeweza kujua wao ni akina nani, hawangeweza kujifahamu vyema jinsi ambavyo upendo wa Mungu ulivyo. Wakati mwingine Bwana anatupitia mazito ndio kwamba tuweze kufahamu upendo wake juu ya maisha yetu, ndio kwamba tuweze kujifahamu. Najua wakati mwingine mtu anaweza kuwa kwamba anazo baraka lakini hajui kwamba ni mwenye baraka. Amebarikiwa lakini hawezi kujua kwamba ameweza kubarikiwa. Kwa hivyo Bwana wakati mwingine anaitoa hiyo baraka ndio kwamba uweze kufahamu ya kwamba baraka niliyokuwa nayo na ninayo baraka na mimi sikuwa naweza kuifahamu. Kwa hivyo inaporejeshwa kwako unakuwa ni jambo la baraka. Jambo ambalo nimekuwa nikijifundisha, labda tulikuwa tumezoea kuja kanisani na tunakuja wakati wetu, lakini sasa jambo hilo limetolewa kwetu, na natumainia wapendwa, tunatarajia na tunaomba kwamba Bwana atupe nafasi ya kurejea katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakaporejeshwa hatutaliona ni kwamba ni kawaida, ati kwamba imefika Jumapili ingine. Tumeona kwamba tunaweza kukaa nyumbani, tunatumainia kuja kanisani na kuja katika ibada, lakini haiwezekani. Ndio kwamba jambo hili likifika mwisho na wakati ambapo tutapata nafasi ya kuwa kwamba katika nyumba ya Bwana, tutasema kwamba si lazima, ni katika mapenzi yake, si kwa sababu ni kama jinsi ambavyo mtumishi wa Bwana Daudi alivyoelezwa ya kwamba alikuwa amejitayarisha ya kwamba akaweza kuijenga hekalu ya Bwana, lakini Bwana akaja akamweleza kwamba wewe sio wewe utakayeijenga nyumba yangu, kwa sababu kuna mambo ambayo umeyafanya ambayo imekufanya kwamba unawezi kukubalika. Lakini Bwana akawa kwamba anamfahamisha mtumishi wa Bwana Daudi ya kwamba mtoto wako ataweza kuyafanya hayo. Kwa hivyo itakuwa ni wakati na sisi katika kuingia katika nyumba ya Bwana, na tutakuja kusema ya kwamba Bwana amekuwa upande wetu. Ndio kwamba tukaweza kuwa katika kukua katika imani, tukaweza kukua katika hali ya kuwa kwamba tunajua kwamba tunaweza Bwana kutenda mambo mengine tukiwa peke yetu, na najua kwamba natarajia kwamba tumezidi kuomba tukiwa manyumbani mwetu. Naomba kwamba na natumainia kwamba tumezidi kuisoma neno la Bwana tukiwa katika nyumba zetu, na Bwana amezidi kutupa ufahamu ya kuwa kwamba nafasi ambayo anatupatia Ni nafasi iliyo ya baraka. Jambo lingine ni kwamba kama vile andiko linavyosema, kuna nafasi unaweza kumtafuta nabii aweze kukutabiria mambo na utaweza kumpata. Unaweza kumtafuta ambaye atakusomea neno na utakuwa na nafasi hiyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo hata wakati huu Bwana anaweza kutufunulia na tuweze kufahamu ya kwamba imani si ya watu wengine, imani ni yangu. Imani ya mtu peke yake. Ndio kwamba unapotarajia ya kwamba kutakuwa na nafasi ya kuingia katika nyumba ya Bwana, unajua kwamba ninaingia katika nyumba ya Bwana kama vile mtumishi wa Bwana Daudi alivyosema na ya kwamba ninapendezwa kukaa katika nyumba ya Bwana. Ndio kwamba najua kwamba pale nitapata baraka na nitapata amani. Kwa hivyo katika hali ya kibinafsi anaweza kusema, mtumishi anasema kwamba ninaweza, ninatarajia na napendezwa kukaa katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo tunapozidi kuona kwamba katika andiko hili Bwana anajifunua, Bwana anatuelekeza. Kwa hivyo naomba kwamba ukaisoma, naomba kwamba Bwana akazidi kujifunua kwako, ndio kwamba alijifunua kwa wana wa Israeli walipoona kwamba ati kwamba adui wao, kama vile andiko lilivyokuwa limesema katika mlango wa 14 mstari wa 13, adui mnawaona hamutaweza kuwaona tena. Labda wakati neno hilo liliposemwa na mtumishi wa Bwana Musa, na akawa kwamba anawahimiza mlango wa 14 kutoka mstari wa 14 ya kwamba wakasimama imara, wakaona utukufu wa Bwana, wakaona wokovu wa Bwana. Jambo hilo labda halikuwa limeweza hawakuwa nalifahamu vizuri, lakini lilipotendeka hivyo basi wakaweza kuimba wimbo huu na wakasema kwamba tumeona kwamba hata na farasi wakiangamia. Kwa hivyo Bwana anaweza kutupitishia nyakati ngumu ndio tuweze kufahamu na tuweze kuwa na ufunuo jinsi ambavyo yeye anaweza kufanya. Kwa hivyo natarajia kwamba Bwana atazidi kutupa nguvu, natarajia kwamba Bwana anatupa nguvu na anatupa amani, na tunazidi kuwa na hali ya kumtarajia. Tunapotamatisha ni kusema hatuwezi kupitia katika jangwani tusipokuwa na imani. Imani yetu lazima iwe katika Bwana, kwa sababu katika hali tunayopitia, katika mambo tunayoiona, ni mambo labda iliyo na uzito, lakini katika mapenzini mwa Bwana yeye anaweza kusema kwamba nitawabeba, ni kwamba nitawabeba, nitawachukua mikononi mwangu. Kumbukumbu la Torati mlango wa kwanza mstari wa 31, ya kwamba Bwana aliweza kuwabeba kama watoto, aliweza kuwabeba na akaenenda pamoja na wao kila pahala ambapo aliweza kuenenda, waliweza kupitia. Kwa hivyo tunajua kwamba Bwana bado ametushika mkono. Bwana kama vile mzazi anapomshika mtoto mdogo ambaye ameanza kuzoea kutembea, ndio kwamba asijikwae, Bwana anazidi kutushika mkono, ndio kwamba tusiweze kupotea katika uzito wa nafasi wakati huu. Mwishowe ni kwamba lazima tuwe watiifu. Bwana asifiwe. Lazima hali ya kutii iweze kuwepo, kwa sababu kusipokuwa na kutii, kama vile andiko lilivyosema katika Kutoka mlango wa 14 mstari wa 14, simameni imara na mtumainie na mtarajie wokovu wa Bwana. Hawangeweza kuona. Bwana anahitaji kwamba tukamtii. Si wakati wa makelele, si wakati wa kupiga makelele na kuona kwamba Bwana ametuachilia. Ni wakati wa kukaa katika imani. Kwa hivyo tunajua kwamba Bwana anatuweka katika nafasi nyingine, ndio kwamba atutenge, na anapotutenga anatutenga kwa sababu anatutayarishia mambo mengine. Bwana anatutayarisha kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele yetu, na mwishowe tutaweza kuwa na sifa kama vile mtumishi wa Bwana walivyokuwa, na mwishowe tutaweza kuwa na ufahamu ulio mkamilifu Na tunaweza kuandika chini kama vile wapendwa walivyoandika na kusema kwamba Bwana ndilo jina lako, magari ya Farao na jeshi lake umelibwaga baharini, maakida wake umewazima katika bahari ya Shamu, vilindi vimevukiza wakisima walindi kama jiwe, kwa sababu Bwana alikuwa ameweza kuwa pamoja na wao. Kwa hivyo wakaweza kuwa na hali ya sifa, wimbo, wakawa kwamba wamechukua hali ya kumsifu Bwana kwa sababu Bwana ni Bwana. Bwana atujalie, Bwana atuwezeshe kukaa katika imani na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya nafasi hii, wakati huu. Tunajikabidhi kwako, utuongoze, utulinde, utuhifadhi, na mwishowe ndio kwamba jina lako tukaweza kulitumainia. Tunajua kwamba hata tunapopitia katika janga hili, nguvu zako na hata na amani yako i pamoja nasi. Bwana, wajua tunapoyapitia haya, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Huu ni wakati mwema ambapo tutaweza kuwa na matoleo, na ni vizuri tushirikiane pamoja popote ulipo katika hali ya kutoa. Tulizidi na kutoa kwa sababu injili bado inaendelea.
Ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye mtenda makuu, unaweza kutenda ambayo sisi binadamu hatuwezi. Kwa hivyo hata kuwa na nafasi hii asubuhi ya leo kuja katika ibada hii, tunajua kwamba imegharimu mkono wako. Umetuhifadhi wiki ambayo imepita, na hata sasa Bwana utazidi kutuhifadhi tukiwa katika wakati ambapo katika ulimwengu wote unapitia katika janga hili katika nchi yetu. Tunapoona kwamba wapendwa ambao wamekuwa wakiwa wagonjwa wamezidi kuongezeka, lakini bado Bwana tunasema kwamba nguvu zako zi pamoja nasi. Tunashukuru kwa sababu ya nafasi ya kuwa katika ibada hii na kuweza kutoa kwa ajili ya huduma yako Mfalme, na tunazidi kuwaombea wapendwa kwa sababu ya kazi zao. Bwana, wewe unayesema kwamba unabariki kazi ya mikono yetu, tunaomba kwamba ukabariki wapendwa, ndio kwamba hata wakati huu wasiwe kwamba watakuwa na tashwishi hali ya kujitolea na kujitoa, wakazidi kupeana kwa sababu ya huduma yako, na Bwana wewe ukazidi kutukuzwa na kuwa sifa zote ni zako. Tunashukuru kwa sababu ya amani ambayo umetupatia katika nchi yetu, na tukitarajia kwamba utazidi kutupa ushindi. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya jinsi ambavyo tumezidi kuona ukitupa mvua Mfalme, na haswa tukitarajia kwamba kutakuwa na mavuno. Bwana, tunazidi kushukuru na tunazidi kuomba Bwana amani yako, baraka zako zikaweza kuwa pamoja tunapoondoka Mfalme, na tunapozidi kutarajia kutoka kwako, tunapozidi Bwana hata kusikia neno lako Bwana katika njia hii ambayo umetupatia Baba, tunajiweka kwako, utubariki, utuhifadhi. Bariki familia zetu, bariki watoto wetu wakati ambapo wengi wao kwa sababu ya janga hili hawako katika hali ya masomo, wako manyumbani wanapofikiria na wanapopitia katika mawazo na wanapopitia katika wakati mwingine mambo sio mazuri ambao Bwana si ya kulitukuza jina lako. Tunazidi kuomba ukawafikia na ukawazingira kwa sababu unatujali. Tunajiweka kwako, utubariki na utuhifadhi, na amani ya Mungu Baba ipitao akili zote ikawa pamoja nasi, ikawa pamoja nanyi wakati huu. Amani ya Mungu Baba ikaweze kuwaongoza na kuwahifadhi hata nafasi hii, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Zidi kutubariki, kutuongoza, kutuhifadhi. Na kwa ajili ya ibada ya leo tunazidi kushukuru tukikutarajia kwamba Bwana utakuwa upande wetu, kwa sababu wewe ni Bwana unayetutendea mema, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Catherine, una jambo la kusema?
Tunashukuru kwa vile neno tu inaendelea na hata watu wale wako nyumbani wanaona tu tunaendelea tuna neno. Kwa hivyo kanisa halijafungwa na tuzidi tu kupokea amani ya Mungu na Mungu atatubariki.
Good. Nimekusomea. Nasemaje siku ya leo?
Nitasema asanti kwa Mungu kwa siku ya leo, eti tumekuja pamoja, tunamshukuru na bado tuko hai na ametulinda sisi wote.
Amen. Chairman.
Ningetaka kushukuru kila mtu kwa sababu ya ibada ya siku ya leo, kwa vile tumesikia neno kama vile registrar amesema, kuna ungumu watu wako nyumbani, lakini Mungu ametupatia hii njia ya kuendelea kusikia neno lake. Tunashukuru mchungaji, hasa hilo neno la kutii. Leo tumeelezwa mambo ya kutii ili Mungu atuvukishe hiyo daraja ingine ama atupeleke hiyo mahali pengine, lazima tutii. Hiyo ni neno ni kubwa sana. Tunashukuru sana mchungaji. Asante kwa wazee wa kanisa, asante kwa evangelist na watu wote ambao wamefanya kazi ili ibada hii ikamilike. Mungu awabariki sana. Asante.